Yesu asifiwe sana. Ninapenda nichukue nafasi hii tena nyingine kukukaribisha katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu ndani ya God's Kingdom Family Church TV. Naomba sasa umkaribishe na mwingine tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kuanza kuendeleza mtiririko. Kumbuka tumekuwa na mtiririko wa mafundisho mazuri kabisa, kwa nini uliamini neno la Mungu na kwa nini ulisome neno la Mungu. Sasa kuna maswali yametokea. Sasa nawezaje kulielewa neno la Mungu? Kwa sababu kwenye kuelewa ni utata. Leo tutalijibu swali hilo, namna gani utaielewa Biblia? Watu wengi wanasema Biblia ni ngumu sana. Ndiyo, inawezekana ni ngumu sana, lakini pia inawezekana ni nyepesi sana. Sasa namna gani tutaielewa? Leo hii usibanduke kwenye skrini yako mpaka umeelewa namna gani utakwenda kuelewa Biblia, na tutakwenda kujifunza njia tano ambazo wewe utaenda kuelewa Biblia. Lakini kabla hatujaendelea mbali, basi wacha tumshukuru Mungu siku ya leo na kisha tuanze somo letu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki, tunakupa sifa na utukufu. Asante kwa kuwa nasi wakati wote uliopita na hata sasa. Mungu umetupa neema, tunanyenyekea mbele zako tena, e Mungu wetu, tayari kabisa kusikia kutoka kwako, lakini kubadilishwa na neno lako. Baba, asante kwa sababu umekuwa mwaminifu ukitufunza mara kwa mara, na sisi tuko tayari kama watoto wako kupokea yale mengi ambayo Mungu umeyakusudia kwenye maisha yetu. Libarikiwe jina lako e Mtakatifu, na pokea sifa na heshima kwa yale ambayo unakwenda kuyatenda saa hii. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Mpenzi mtazamaji wangu kabisa, kwanza ni kuombe kama huja subscribe, kwa sababu kuna mafundisho mengine mazuri kabisa ambayo yatakujia kupitia channel yetu. Kama hauja subscribe bado, chukua fursa hii, nenda kwenye hicho kitufe chekundu, bonyeza subscribe pale, na kwenye ile kengele tena ibonyeze, itakuonyesha kwamba uko tayari kwa ajili ya kupokea notification ama jumbe mbalimbali, taarifa mbalimbali za kitu gani kinaendelea kwenye channel yetu hii pendwa. Amen. Lakini pia ni kuombe share linki, lakini share mafundisho haya kadri uwezavyo. Ni bure, kushare ni bure. Hatusemi haya ni ya kwetu, hapana. Tumepewa bure na tunatoa bure. Kwa hiyo wewe share mafundisho haya, kama unaona kuna mtu yanamfaa, share, nenda muonyeshe na yeye aone, twende pamoja, kwa sababu yote ni katika kujenga ufalme wa Mungu. Basi tumeshaomba kwa ajili ya neno la Mungu, na wakati huu sasa nataka tujifunze kwa uaminifu kabisa funguo tano za kuelewa Biblia. Funguo tano za kuelewa Biblia. How will you understand the Bible? Namna unaweza ukaielewa Biblia. Kama nilivyokwisha kutangulia kusema mwanzoni, kweli kuna changamoto. Ndiyo saa ile umechukua Biblia tena unafungua tu Mwanzo moja, ukishamaliza hapo Mwanzo Mungu aliziumba Biblia, ikishaanza siku ya pili usingizi unaanza kujaa. Na pengine umekuwa unajiuliza ni namna gani nitaondokana na kadhia ya usingizi wakati nasoma neno la Mungu, au kutokuelewa. Yaani mwingine ni kama amevurugwa, yaani ni kama picha picha tu, mapicha picha yanatokea kwenye akili yake anapokuwa anasoma Biblia kwamba hawezi kuelewa. Sasa nimekupa ama ninataka tujadili, tujifunze kwa pamoja funguo tano ambazo wewe na mimi tunaweza tukazitumia kwa msaada wa Roho Mtakatifu, basi tukaielewa Biblia. Na nataka nikwambie, kuelewa Biblia ni vizuri sana na ni rahisi mno. Ni rahisi mno kwa sababu sio wewe, ni Roho Mtakatifu ndio anajielewesha. Kumbuka neno hili ni Mungu. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu hakuna namna utaelewa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ningependa nikwambie kwamba unamhitaji Roho Mtakatifu, ama tunamhitaji sana Roho Mtakatifu katika kuelewesha mambo haya. Sasa hebu tuangalie funguo ya kwanza. Funguo ya kwanza ili uweze kuielewa Biblia. Funguo ya kwanza ni lazima uwe na muono sahihi, au tuseme you must have a right attitude, uwe na tabia sahihi. Tabia sahihi nikijaribu kuliweka katika hilo neno, uwe na mlengo sahihi, yaani kwa maana ya kwamba ujue kwamba Biblia ni neno la Mungu. Kwanza kubali kwamba Biblia ni neno la Mungu, halafu uwe mnyenyekevu. Kwa sababu Mungu anawapinga wenye kiburi. Unafahamu kuna saa unasoma Biblia hata tabia yako yenyewe yani tabia yenyewe imegoma. Yani unaelewa? Yani tabia imegoma kupokea neno la Mungu. Imekataa. Unajua mpumbavu ndio aliyesema moyoni mwake hakuna Mungu. Sasa Mungu anawapinga wenye kiburi kwa sababu kubwa moja, kwa sababu hawa wanakuja na machinoi, wanakuja na kujua. Sasa Mungu anataka kwanza, kama unataka kulielewa neno lake, kwanza accept it, likubali kwamba hili ni neno la Mungu. Usiseme hii imeandikwa na Petro, utafeli. Usiseme tu huyu Yohana huyu tunamjua. Utafeli. Usiseme hii ni mchungaji tu anaongea, utafeli. Hutaelewa neno la Mungu, hutaielewa hiyo Biblia. So you must accept the Bible is the God's word. Lakini pili, tumesema uwe mnyenyekevu kwa sababu Mungu anapinga. Katika Wathesalonike sura ile ya pili, wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 13 na Yakobo 4:6. Hawa wote wanazungumzia kwa habari ya Mungu anavyopinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. So mtu anayepewa neema kuielewa Biblia ni yule mnyenyekevu, kwa sababu anakuwa na moyo wa kujifunza. Mtu ambaye anaitwa mnyenyekevu ni yule ambaye moyo wake uko tayari kujifunza. Hauitwi mnyenyekevu kwa sababu unaongea taratibu. Hauitwi mnyenyekevu kwa sababu tembea yako unatembea kwa kunyatanyata. Hapana, hapana. Wewe unaitwa mnyenyekevu kwa sababu you are teachable. Yaani unaweza kufundishika. Tukisema kaa usikilize, unasikiliza kwa kufundishika. Mtu mnyenyekevu ndiye anayefundishika. Hata tunahangaika saa nyingine kanisani, nasema jamani, mheshimuni Mungu, muwe wanyenyekevu mbele za Mungu. Watu wanafikiria ni kuhudhuria ibada kwa uaminifu ndio unyenyekevu. Huo sio unyenyekevu. Unaweza ukahudhuria ibada vile vile ukalala kanisani. Kwani haujawahi kuona wako watu wanalala kanisani usingizi fofofo? Kwa nini? Kwa sababu hawawezi kufundishika. And this is arrogance. Hii ni kiburi tu. Kulala kanisani na kwenyewe ni changamoto, ni kiburi tu. Mimi nasema ni kiburi kwa sababu you are not humble. Ngoja nikwambie, kama tuko tunalipokea neno la Mungu kwa kutetemeka, jamani, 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 hakika kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Unalalaje? Unalalaje? Hivi ngoja niulize, rais anakuja kukutembelea, Kweli rais amekuja nyumbani kwako, anasema kijana, leo nakuja kukutembelea, au mama, wewe baba, nakuja kuwatembeleeni leo nyumbani kwenu. How are you going to sleep? Utalala? Utalala au utakuwa na maluelue kwamba kashafika, kashafika, kashafika? Sasa what about the Holy Spirit? What about God's word? Ni vile hatujamuona kwamba Mungu ni wa thamani kwenye maisha yetu. Ndio maana hata tukienda kanisani tunapiga usingizi. Ndio, ndio, ndio. Mbona darasani wewe ulali? Wewe mwanachuo, mbona darasani ulali usinzi? Na unajua kabisa ukisinzia kuna lecturer anakuja anakukamata na utafeli. Ndio, utapigwa sapu. Mbona ulali? Mbona ulali? Kwa hiyo kwa Mungu, kwa sababu hatujatangaza masapu mle ndani kwamba mnaolala leo mnapigwa sapu ndani, ndio maana unalala. That's not being humble. Huko ni kuwa na kiburi. Huko ni kuwa na kiburi. Sasa tabia yako lazima ibadilishwe. Lazima ukubali Mungu yupo. Na sasa unapomkubali kwamba Mungu yupo, kwamba pia neno la Biblia ni neno la Mungu, unapokubaliana na hivi vitu ni lazima ufike kwenye level ya kuelewa pia kwamba Mungu anataka wanyenyekevu ambao wako tayari kujifunza. Shauku yako ya ndani ndio itakufanya uielewe Biblia. Haleluya. Lakini tunasema hivi, usiwe blind, usiwe kipofu. Basi kwa sababu tumesema tu, unajua kuna wengine kwa sababu umeshaambia Biblia ni neno la Mungu, they don't reason. Kwa hiyo hata mtu anakuja anakwambia Musa alifanya, alinyoosha nani, alipiga bahari kwa mfano mwingine anakuja ndio kwenye andiko kabisa hili hilo, Musa akachukua fimbo akapiga bahari. Watu wanashangilia amen, kwa sababu ni viziwi na hawapendi kujifunza, they don't have a reasoning capacity, hawawazi, hawafikirii. Biblia haisemi alipiga pale, hakupiga bwana, aliambiwa anyooshe mkono, akanyoosha fimbo ile, fimbo ile ikanyoshewa pale, fimbo ile ilinyoshewa, jamani, haikupiga. Unaona sasa? Sasa mtu kwa sababu hana reasoning, Au ndio yule anaambiwa mamajusi, jamani, hawa wamama walikuwa ni watu wa ajabu. Hawa wamama wana mambo mazito, walibeba manemane, wamama oye! Ha, kumbe ungekuwa na reasoning na wewe unafikiria ukajifunze hao mamajusi, kwa sababu wanaitwa mamajusi, haimaanishi ni wanawake, sio wanawake. So that's attitude of learning. Hiyo tabia ya kujifunza, ya kupenda kuelewa itakusaidia sana wewe kuielewa Biblia. Kwa hiyo you are not going as a blind, kwa sababu tuna changamoto katika kanisa la sasa, watu wanakwenda blindly. Tuwe kama watu wa Beroya tunaochunguza maandiko. That is reasoning. Mungu hakutuumba tu tuwe kama minyama, hakutuumba tu tuwe kama mbuzi kwamba wakipigwa kushoto wanaenda kushoto, wakipigwa kulia wanaenda kulia. Mungu ametupa uwezo, na ndio maana neno la Mungu, Yesu mwenyewe anawaambia zijaribuni roho muone kama zinatokana na nani? Na Mungu. Manake hata Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia kama basi hamuamini hata ninachowaambia, angalieni basi kazi ninazozifanya, je, hazimthibitishi yule ambaye amenituma? Maana yake you must have a reasoning, na Mungu anapenda watu wanao reason. Hallelujah. But number two, sababu ya pili, ama ufunguo wa pili wa namna utaelewa Biblia, omba kwa ajili ya kupata hekima. Wow. Omba kwa ajili ya kupata hekima. Biblia inasema wala usizitumainie akili zako mwenyewe, bali kwa kila jambo. Amen. Hiyo ni Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Lakini endelea kumwomba Mungu akusaidie ili upate hekima ya kuelewa kile ambacho unafanya nini, unajifunza. Amen. Yakobo anazungumza, mtu wa kwenu akiishiwa na neno na afanye nini? Na aombe. Mungu anayetoa hekima atampa hekima. Wow. So hawezi kuelewa Biblia kama huna hekima. Sasa ni mambo mawili hayo mtambuka. Kwanza, Biblia ama neno la Mungu ndio linakupa wewe hekima, lakini sasa kulielewa vile vile unahitaji tena nini? Hekima. You see now the combination inavyokwenda, kwamba kama huna hekima hauwezi kulielewa neno la Mungu. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie katika kila kitu, kila siku unaposhika Biblia yako, unataka kujifunza, umeshaweka nia yako tayari ya kujifunza, umenyenyekea mbele za Mungu. Jambo la pili, tafadhali omba Mungu akupe hekima. Yaani hekima sasa ni uelewa ule unaofafanuliwa. Yaani the more the Holy Spirit will be defining things in you, vile Roho Mtakatifu atafafanua mambo ndani yako, ndivyo vile utakuwa unapata hekima. Come on, utakapoanza kufunguliwa macho yako, unafahamu hekima inaleta ufunuo. Amen. Hekima inaleta ufunuo. Unaanza kufunuliwa mambo yako, unaanza kufunuliwa hekima yako, vitu vinaanza, lile neno la Mungu linaanza kufunguka kutoka ndani yako linakuja kwa nje. That is wisdom. Mwambie Mungu, hapa nimeshuka Biblia yangu sasa, nataka kujifunza. Naomba Roho Mtakatifu kwa hekima yako hapa nielewe, nijaze hekima. Na ndio unashangaa umesoma neno la Mungu, ukitoka hapo hata wewe unajisikia haukusoma kama gazeti. Maana kuna ile ratiba tunataka nisome leo, leo ninajisikia kusoma sura nzima ya Yakobo. Basi wewe naye Yakobo asije akafanyaje, Yakobo akafanyaje, alafu ninafunika, sijaelewa hata chenye kilikuwa kinazungumziwa, sijafahamu na siwezi kukifafanua. Sasa kama umesoma andiko halafu hujaweza kulifafanua, basi hilo andiko halijakuelea, haujalielewa, manake wewe bado hujasoma. Raha ya kusoma ni kuelewa. Imagine wewe unaenda darasani, mwalimu tu sijui ni profesa anaongea zake. Sasa nakumbuka zamani tulikuwa na profesa mmoja anaingia pale anaongea, yani anaongea ongea tu pale Kiingereza chenyewe ndio sisi tumetoka shule zile za kwetu zile tunazosoma zile za rejareja. Basi tunafika pale ndio yani huelewi Kiingereza chenyewe anachoongea, kumbe alisomea Marekani. Kwa ameongea ongea ameunganisha, alafu wewe utakuta ule mtihani lazima upate 2, lazima upate 5, lazima upate 7, maana hujaelewa. Lakini wale wanaokuja wenzetu wanatusaidia, wanaongea na Kiswahili, yani somo ni la Kiingereza lakini linafundishwa Kiswahili. Tunafaulu tena tunapata marks nyingi kwa sababu tumeelewa. Sasa the same principle inakuwa applied hapa kwamba If you won't understand, kama hutakuwa na hekima ya kuelewa, huwezi kufafanua andiko. Hata kama umelisoma mara tano, lakini huwezi kulifafanua, huwezi kulielezea, huwezi ukapata ufunuo, basi hilo andiko bado halijakuelea. Unahitaji hekima ya Roho Mtakatifu akufafanulie tena na tena hilo andiko. Have you noticed? Ndio maana hiyo Yohana 3:16 mwingine ataihubiri A, mwingine ataihubiri B, mwingine ataihubiri C. Yaani kila mtu anaweza akaja kwa namna tofauti, akaihubiri kwa namna tofauti, lakini ni Yohana hiyo hiyo ngapi? 3:16. That's the power of the word of God. Hallelujah. Manake lazima unaposoma neno la Mungu uweze kulifafanua. Kwa hiyo funguo ya pili, mpenzi mtazamaji, ni lazima uombe hekima. Funguo ya tatu, alafu tutakwenda break, alafu nitakupa funguo nyingine mbili zilizobaki kumalizia. Funguo ya tatu, mpenzi mtazamaji, uwe na mwendelezo. Kuna haka katabia, ngoja tuseme ukweli. Kuna haka katabia unajipanga kabisa. Sijui labda wewe mwenzangu, ila mimi imeshanikuta mara nyingi. Unajipanga unasema tena huu ndio mwaka mpya, huu mwezi wa kwanza. Mungu, nataka mpaka ikifika Julai nimemaliza Biblia yote. Nataka nikiwa ninaamka asubuhi nina maombi masaa yangu mawili. Mungu ni mwaminifu. Siku ya kwanza unapiga masaa mawili kwa uaminifu. Siku ya pili unapiga masaa mawili kwa uaminifu. Ni kama unakuja kwa sababu ulijiwekea maono yako, ulijiwekea mpango mkakati kwamba you want to achieve. Oh, nitakuwa ninasoma Biblia, ninasoma kwa mtiririko kuanzia Januari, nikianza tarehe 1 hii nataka mpaka tarehe 30 niwe nimeshasoma sura zote 30 za kitabu cha Mwanzo. Wow, that's good, that's lovely. Inapendeza. Lakini ngoja nikwambie kuna kamtihani kanakuja. Siku ya kwanza utafanikiwa, siku ya pili unafanikiwa, siku ya tatu kwanza unaanza sasa, kuna kausingizi kana kupitiliza. Nakwambia, ai, sasa hii ambayo leo si ulikuwa usome hii sura ya tatu leo. Sasa hii sura ya tatu wewe jipe moyo, utaiunganisha kesho na sura ya 4. Kwanza sura ya 4 inaonekana ni fupi kuliko sura ya 5. Kwa hiyo wewe ya tatu na ya 4 leo lala, leo lala, sawa? Hii ya tatu na ya 4 utaziunganisha kesho. Unapiga tu dakika kama 30 hivi umemaliza. Kwanza ni vifupi vifupi hivi unavishambulia shambulia tu. Alafu kwa sababu stori zake pia zinavutia. Unalala mzee pale. Unalala usingizi tibu, unakoroma mpaka asubuhi. Haya, asubuhi sasa imefika. Haya sasa mzee, soma hizo sura mbili. Unashangaa huwezi kusoma tena sura mbili. Unasoma mistari miwili. Alafu unajipa moyo mchana ni wakati wa lunch, lunch hour. Ile 1 hour, ile 1 hour yote ile. Sawa? Ile 1 hour yote nitaitumia kwa ajili ya kutafakari neno la Mungu. Ile 1 hour. Basi unajipa tena utaratibu. Lunch inafika, siku imeisha. Unasema hata hivyo leo sijafanikiwa, lakini nitaunganisha Jumamosi sasa, kwa sababu Jumamosi sitokitoki. Nitapiga sura zote 5 ambazo wiki nzima hii sijazisoma. Yaani lazima niende na ile ratiba. Alafu unashangaa baadaye ratiba zilikotokea haujui, mambo yalikokwenda haujui, consistency imepotea. Yaani ule mtiririko kwenda kwa mtiririko kumefanya nini? Kumepotea. Ndipo tunapokosa kuelewa neno la Mungu. Neno la Mungu kumbe linataka na lenyewe basi, kama ni kila siku, kila saa, kila dakika, na lenyewe linafanya kazi yake, kwa sababu kama limekuja kuleta uzima, basi lazima kuwe na consistency. Kwani nikuulize, ukienda hospitali si kuna vidonge unapewa, kuna dozi hadi za mwezi. Mimi nimewahi kuona dozi hadi za mwezi. Nilipata changamoto fulani, nilipewa dozi za mwezi mzima. Miezi miwili. Miezi miwili unakunywa asubuhi, mchana, jioni. Miezi hiyo asubuhi, mchana, jioni. Sasa wewe ndio unasema nataka kufa au nataka kupona? Nataka kupona. Hutasahau kwa sababu unataka kupona. Sema kuna wakati ile kama ulikuwa unajisikia maumivu alafu maumivu ghafla yamekata. Umeona kuna katabia kale ambako ndo kanatokea hata kwenye neno la Mungu tunapokuwa tunasoma Biblia. Unasema ni kama niko vizuri hivi nikijinyoosha ni kama najisikia hizi dawa bwana kwanza zina nani, makemiko ni mengi. Wewe makemiko yamekuwaje mengi wakati ndio zilisababisha umefikia hapo? Sasa ndivyo ilivyo hata kwenye neno la Mungu. Watu wanafunguliwa, wanahitaji kupona. Mtu anaombewa, anaambiwa bwana, ili utunze muujiza wako huu uliopokea ni lazima ujifunze neno la Mungu. Ndio, lazima upewe dozi, lazima upewe dozi. Kwa we need the consistency.
Yoshua 1:8 anasema kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Wow, why? Kwa maana ya kwamba ili neno la Mungu linatakiwa liendelee kuwepo kila siku, kila saa, kila wakati. You must have that consistency. Sasa ukianzisha ratiba, mwambie Mungu akusaidie. Siku 21 za kwanza basi angalau tekeleza kwa uaminifu. Jamani, hata sisi nilienda mazoezi siku moja. Mwalimu akasema haya, tukaenda. Siku ya kwanza viungo vinauma. Siku ya pili, nimeamka ni kama ni misuli inatetemeka. Tukaenda tena tukafanya zoezi kubwa zaidi. Siku ya tatu, nikasafiri, nikaenda huko huko mkoa nilioenda hauna gym, hauna cha chuma, hauna cha nini. Ndugu yangu, nilivyorudi nimesahau tena, inabidi nikaanze upya. Ndivyo tunavyopitiwa. Sasa neno la Mungu linataka, kama unataka kulielewa, you must have consistency. Kwa hiyo weka utaratibu wako sasa. Amen. Weka utaratibu wako wa kusoma Biblia, wa kuielewa, kuomba hekima kwa Mungu na Mungu atakusaidia. Mpenzi mtazamaji, nafurahi sana ninapokuona unatazama na kujifunza kwa pamoja hizi funguo 5 zitakazokufanya uweze kulielewa neno la Mungu. Kipindi hiki cha kwanza tumejifunza lazima uwe na tabia sahihi, lakini pia lazima uombe hekima, lakini lazima uwe na tabia ya kuendeleza kufanya jambo, consistency. Sasa basi tupate mapumziko machache mafupi, halafu tutarudi kumalizia hatua zetu hizo mbili. Mungu akubariki. Amina, amina, amina kubwa. Naamini umekuwa na mapumziko mazuri kabisa kwa muda mchache namna hii. Mpenzi mtazamaji, nataka tuendelee kujifunza funguo hizi mbili zilizobaki za namna gani utaielewa Biblia. Funguo yetu ya nne, soma Biblia kwa kufuata mada. Study the Bible by topic. Soma Biblia kwa mada. Kwa mfano, I want to deal with healing. Nataka kushughulika na uponyaji. Au nataka kujifunza habari ya ushindi. Au nataka kujifunza habari ya damu ya Yesu. Au nataka kujifunza habari ya kuzaliwa kwa Yesu. So ninaichukua habari ya, let's say, ya kuzaliwa kwa Yesu, ninaanza nayo, ninahakikisha habari ya kuzaliwa kwa Yesu yote nimeimaliza. Kuna ile kukosa discipline wakati unasoma. Haya, umesoma habari ya kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Haya, wanaanza kuelezea Mariamu Magdalena, mamaye Yesu. Wewe unaanza kuskip, unakuta kuna kasimu kanakuja, ka message. Kuna neno umeliona YouTube. Wewe ulikuwa na mpango leo kabisa unasoma kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi. Kuna kuja neno la Mungu linasema kupanda mbegu wakati wa kiangazi. Umeona mambo haya? Alafu unapewa andiko lingine. Wewe ulianza Mathayo, wewe sasa hivi umepewa andiko la Yeremia 20 ngapi huko, sijui ngapi ngapi. Sasa hii wewe unategemea utaielewa Biblia ndugu yako. Sasa tunashauriana. Ni bora twende kwa topic hii ya kupanda mbegu wakati wa kiangazi. Hebu ipe muda kwanza. Iwekee mkakati kwamba na hii nitaisoma wakati wake ukifika, sababu sasa hivi nimeanza na topic ya kwanza. Sawa? Kwa hiyo jiwekee mtiririko kwamba nataka mwezi huu nisome topic hii, topic hii, topic hii na topic hii. Mwingine anasema pastor, unasema tu kuna wakati Roho Mtakatifu anakuwa anaweka jambo. Roho Mtakatifu ndo anakuletea mada. Sikatai, lakini Roho Mtakatifu is not the author of confusion. Yeye haleti kuchanganyikiwa. Sasa ukiona umesoma Biblia umechanganyikiwa, ujue hapo sasa sio Roho Mtakatifu, ni wewe umekosa mpangilio. Kwa hiyo tujipate, tumia Biblia za aina tofauti, zile version mbalimbali, matoleo mbalimbali, unafafanua jambo, unaifafanua hiyo mada mpaka umeielewa. Imani unaielewa. Kabla hujaenda kwenye imani ya kung'oa milima, ya kuzunguka sijui au maombi ya kushikilia, basi nenda kidogo kidogo upate mtiririko. Biblia imejaa mtiririko mzima, utashangaa topic hiyo unaielewa na haubabaishwi tena. Amen. Lakini jambo la mwisho, kitu pekee au ufunguo wa mwisho siku ya leo ambao utatusaidia sisi kujua ama kuielewa Biblia, tukubali kusaidiwa na wengine.
Jamani, kuna watu ving'ang'anizo sana. Mimi mwalimu wangu ni Roho Mtakatifu tu mimi, kwa hiyo anajifungia ndani. Sasa sikiliza, unajua Mungu alivyo ajabu. Ni kweli mwalimu ni Roho Mtakatifu, lakini huyu Roho Mtakatifu naye pia anatumia watu. Mimi I believe kuna wakati ninakaa mimi kama mimi na Roho Mtakatifu ananihudumia mimi kama mimi, and I enjoy those moments, but I'm telling you, siwezi kudharau kile ambacho Mungu ameweka kwa wengine. I'm learning from others. Na hiyo ndio kanuni ya kuelewa Biblia, kwa sababu inawezekana wewe kile unachoking'ang'ania tu kila siku uelewe, hujawahi kufika sehemu ukashangaa mtu amefafanua neno halafu umelielewa kiharaka kiwepesi, unasema kumbe yani leo umenifungua, umenifungua. Ndio, that's the work of the Holy Spirit. Roho Mtakatifu naye ana kazi yake ya kuhakikisha kwamba wengine pia wanatumika kuelezea neno la Mungu. Katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 2 na wa 3 utakuja kugundua kwamba wale Wakristo wa mwanzo walitumia maandiko kufafanua maandiko kwa Wakristo wengine. Umenielewa? Kwa hiyo kwa maana kwamba mchungaji wako anaweza akakusaidia pia kuelewa maandiko. Mwalimu wako wa Bible study anaweza akakusaidia pia kuelewa maandiko na watumishi wengine. Ni kweli sasa hivi dunia ni kijiji. Wewe unaweza ukaingia YouTube ukaenda wapi wapi wapi, lakini tuwe makini pia kile unachotaka kusikia ni kipi, kwa sababu hatuwezi kusikia kila kitu. Na ndio maana ni muhimu pia kujua ni watu sahihi wa namna gani ambao unawapata unatamani kujifunza kutoka kwao, kwa sababu yule ambaye Mungu amempaka mafuta kukuelewesha, basi wewe utamsikiliza na utamuelewa. Hizi kanuni tano ama funguo tano zitatusaidia kuelewa Biblia. Haleluya. Mungu atubariki sana. Sasa ninapotaka kumaliza, nataka nikwambie kujifunza ama kusoma Biblia hakuhitaji uwe umesoma mpaka chuo kikuu. Kuna kuhitaji tu uwe mnyenyekevu, mwenye sikio la kuelewa, kwa sababu ni Roho Mtakatifu. Unakumbuka hata wale wanafunzi walionekana kuwa ni watu ambao hawajajifunza katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 13. Lakini pia hauhitaji fedha. Hii jamani, tumepewa bure, tutoe bure. You don't need to pay money. Usilipe pesa kujifunza Biblia. Kwa mtu anakuambia tuition nini na nini. Sio ukasema sasa mbona chuo cha Biblia? Ukishasikia chuo ni chuo, ulipe ada, kwa sababu kuna watu hapo wanafanya kazi yao, wanafanya nini. Lakini what I'm telling you ni pale ambapo you are thinking like, hivi nitaelewa kweli Biblia kama sina hela? Unaweza kuelewa pesa, lakini ni vizuri kulipa gharama. Hakuna kitu ambacho kinaenda bila gharama. Sometimes pay the price. Utaji. Sasa kuna vitabu utaambiwa ununue, si ni sawa? Kuna vitu utaambiwa ununue. Sasa usiseme tu mtumishi alisema pale tusilipe hela. Kuna watu mtaani wanalipisha watu pesa ili tu eti amfundishe neno la Mungu, alafu neno lenyewe analomfundisha hata halijashiba. Nimesema hivi, lipa gharama. Nenda kama kuna chuo cha Biblia kasome, kama kuna nini nini kasome, lipa gharama. Buy the nice books. Ona wenzako wamejifunza nini, wamefafanua nini. I'm telling you, you will understand the word of God. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu kwa kipindi hiki cha leo. Naamini umepokea jambo na tumejifunza kwa pamoja. Kama umejifunza na kama umebarikiwa, utaandika comment pale chini, lakini kuna namba ambayo inapita kwenye screen yetu. Tuambie ushuhuda wako, tuambie kile ambacho ulikuwa huwezi kukifanya na sasa umeweza kukifanya kwenye mtiririko wetu huu wa kujifunza na kuliamini neno la Mungu. Lakini pia kama ukusubscribe channel yetu, it's your time, subscribe it, like it, share it, and God bless you. See you next time. I love you.